Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Naam, ni takriban kilomita 1400 kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka hapa Kigali Rwanda, na hapa ni nje tu ya uwanja wa Kigali Pele nchini Rwanda, uwanja ambao utakwenda kutumika katika mchezo wa kuania kufuzu klabu bingwa barani Afrika kati ya wenyeji El Merrikh dhidi ya Young Africans. PMTV tumeshatia timu hapa, lakini kubwa ni hiki ambacho unakiona, unaweza kusema ni kama Benjamin Mkapa, ni kama Chamazi Complex, ni kama Uhuru Stadium, the way wananchi ambao wanaonekana hapa nje ya uwanja huu. Furaha iliyoje hii kwa mashabiki, wapenzi na wanachama kwa hiki ambacho wanakionyesha hapa. Kama ambavyo unaona wanaendelea kuenjoy nyimbo zao, lakini hii ni kuonyesha jinsi gani ambavyo wanatumaini makubwa na timu yao. Nakwenda kuzungumza nao watuambie nini ambacho wanakitumainia katika mchezo huu. Bana, tusogee kwa hapa kidogo, leo furaha imekuwa kubwa zaidi. Tusogee kwa hapa kidogo. Kama ambavyo mwenyewe unaona, wananchi wana furaha kubwa kweli kweli. Wananchi, bana, njoo tuzungumze, njoo tuzungumze. Bana, heshima yako.
Asante sana. Kwa mimi natokea mkoa wa Geita.
Unatokea wapi wewe? Kwa Geita.
Natoka
Geita.
mkoa wa Geita. Tawi linaitwa Yanga Dhahabu, lakini tawi langu mama ambalo limenileta hapa ni tawi linaitwa Nyawilimirwa.
Nilimirwa.
Nyawilimirwa ipo ndani ndani huko. Ndio jina lake. Lakini nimetokea Yanga Dhahabu kupitia tawi la Nyawilimirwa.
Tuambie.
Naam.
Mpaka umefika hapa Kigali. Kigali. Safari ilikuwaje?
Safari bana, namshukuru Mungu. Tumesafiri salama. Tumefika vizuri. Ila changamoto ilikuwa ni moja tu. Boda. Boda pale ni ya kwetu. Ndio shida. Lakini tumefika.
Sawa, tuachane na masuala ya boda.
Haya.
Mpaka umefika hapa. Atmosphere unaizungumzaje katika mchezo wenu? Wananchi ni kama mmeiteka Rwanda.
Sisi ni kawaida yetu. Sisi ni kawaida yetu kwa sababu timu yetu sasa inafanya kazi Afrika Mashariki iko vizuri. Kwa hiyo na sisi tumeahidi. Tumesema itakapokuwa Yanga tutaifuata. Lazima tuifate, tuipe supporter. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa Rwanda leo, tumekuwa kama vile ni wenyeji. Sisi ni nyumbani, tutachapa mpira vizuri. Maana ukiangalia wananchi wamejaa. Wewe mwenyewe ni shahidi, angalia gari zilizokuja zote zimetoka Tanzania hizo. Zimejaa hapa. Kilichofuatwa tumesubiria matokeo, lakini matokeo najua yatakuwa mazuri sana. Lazima mtu afe goli 5.
Lakini mmejiandaa kisaikolojia, mchezo mpira na matokeo matatu.
Tumejiandaa. Tuko vizuri, tutacheza mpira vizuri. Hatuna wasiwasi na timu yetu. Ndio maana tumekuwa na hamasa ya kuja kwa gharama zetu. Tukasema tu lazima tukaisupport timu yetu. Ndio maana hata wenzetu wale majirani zetu wamesema, nyie hivi kweli gari zilizotoka zote Tanzania au mmelipiwa na mtu? Hatujalipiwa. Tumelipa kwa nauli zetu, ila kwa ufadhili wa rais wetu wa klabu yetu kasema hivi, mmetumia gharama kubwa sana Watanzania wana Yanga, mmekuja Rwanda hapa, na mimi nitakachowaunga mkono ni kuwalipia tiketi. Hata kama tiketi ingeuzwa 100,000 nitalipa, mwana Yanga yote ataingia.
Nyinyi anaonyesha thamani kwenu.
Tunampenda.
Mnampenda sana.
Tunampenda sana, tunampenda sana rais wetu.
Mnamwambia nini?
Sisi tunachomwambia aendelee na mazuri kama anayofanya kama haya. Tutafanya makubwa zaidi. Makubwa zaidi. Ndio maana hata sasa hivi tumekuwa nafasi ya 3 kwa sababu kwa ajili yake anaongoza vizuri, mpira unachezwa vizuri, wachezaji wanapewa mishahara zao za kutosha. Hata sisi mashabiki tunakuwa na hamasa kwamba tuifuate timu yetu popote pale, iwe njaa, iwe mvua, iwe jua. Ndio maana tumeondoka, tumetoka mbali sana.
Tumeona Chamazi Complex mmesimika mnara 5G. Tutegemee hapa napo Kigali Pele leo kusimika.
Utaendelea hizo 5 hizo tutapiga.
Utaendelea.
Tukitaka tunatafuta na zingine zingine 2, tunakuwa na 7. Maana leo hata kama tukikosa sana, leo si Jumamosi. Kwa kwetu kule leo ni siku 6. Maana yake tunatakiwa tuwapige sita, tuganishe moja moja.
Ngoja kwanza. Bana, baada ya kutangaza ile siku ya Max Day ni kwamba hujabadilisha huu muonekano au ni leo tu?
Huu muonekano ndio staili yetu, kwa sababu tulikuwa tumezoea staili ya Mayele ya kutetema. Baada ya kuwa tumekosa staili ya Mayele ya kutetema, tukasema sasa tuanze tuchomekee tu, maana hamna namna, wewe chomekea tu mizamu ya mpira. Na hivyo hivyo Watanzania wote tuige heshima ya kutegemea kuchomekea. Maana kila msimu unakuwa na mtoko wake, tutatoka tu.
Tutatoka tu.
Tutatoka tu, ndio maana unaona leo nimechomekea namna hii kama hamna namna, hawa wenzetu tu hawa.
Bwana, shukrani zetu kama mambo upo.
Kama kawa unyama kabisa.
Bwana, tuambie unatokea wapi?
Mimi natokea Geita, tawi la Ngazabu mkoa wa Geita.
Ah, wote ndio nyie.
Yeah. Tupo wengi, sio sisi tu, kuna watu wametokea Mtwara, kuna watu wametokea Kibondo, Kigoma, kuna watu wametokea Bukoba, kuna watu wametokea Musoma, umeona, kuna watu wametoka Dar, umeona, kuna watu wametoka Mbeya. Watu tumeifuata Yanga sababu tunaipenda, ni timu yetu.
Tunategemea nini katika mchezo?
Baza, nakwambia tena hii game ikiisha nifate, anakufa goli 5. Na ushauri kwa Al Merrikh, sawa, aingie kwa kutuheshimu. Akifunguka anakula wiki.
Na tupangie kikosi cha leo, tupangie kikosi cha leo unachotamani.
Kikosi cha leo, Djigui Diarra, screen protector. Namba 2 Yao Kouassi yao. Namba 3 Chesro Marisa Mtambala, waziri wa maji. Namba 4 nitamweka Dickson Job, afu namba 5 nitamweka mtoto wa Kiganda, wanamjua Gift Fred. Namba 6 yupo fundi anaitwa Aucho Ali Aucho, fundi wa mpira. Namba 7 nitamweka Jizi Jezi toka Pele Morocco. Namba 8 nitamweka fundi wa kabumbu Mdasi ya mtoto wa Kizanzibari. Umeona? Namba 9 nitamweka nani? Msonda, mzee wa kazi. Umeona? Namba 10 nitamweka fundi Pacome Zouzoua. Aziz Ki mwacha kwanza pembeni. Namba 11 basi tumuone basi waziri wa raha. Wanamjua mtoto kutoka South Africa. Mtoto wa Jangwani. Nitamwacha Skudu Makudubela Milex. Alafu wengine tawaacha pale nje.
Hicho kikosi mtu anakufa goli ngapi?
Hicho kikosi nimekuambia kwamba aingie kwa kutuheshimu. Akipaki akifunguka anakula goli 7. Ila akituheshimu atakula goli 5. Maana ni kawaida yetu. Ushindi wetu ni lazima.
Mbona mzee wangu? Mzee njoo, mzee njoo, mzee. Heshima yako.
Ase, kwanza kwa majina naitwa Mzee Ngarula. Ni wa zamani katika umri wangu unavyoniona, lakini mimi ni mpenzi wa Yanga sana tangu mwaka 74 wakati Sunday Manara anacheza wapi, uwanja wa Nyamagana Stadium akiwa na Gibson Sembuli. Kwa kifupi mimi ni mwana Yanga damu damu. Nikisema hivyo kwa sababu nimetembea na Yanga nchi nzima. Unaona? Sijabadilisha sehemu yote. Hata kama uliza Geita, mimi natoka Yanga dhahabu Geita. Kwa hiyo ninavyozungumza ndio hivyo. Lakini kwa mechi ya leo sisi tunakwenda na ngapi? 5-5, lakini wakizubaa mpaka 7. Hatujalishi nini anafunga nini, wanajua nini? Katika msimu uliopita mtegemea sana alikuwa ni Mayele. Unaona sasa hivi katika formula ya Gamondi, unaona yeye forward yote lazima ifunge magoli. Hatujui nani kama tulivyoimba ule wimbo wa nyuki. Unajua ule wimbo wa nyuki kama unaujua. Sasa nyuki zinashambulia. Yaani tunashambulia mpaka kupata nini? Matokeo. Labda niseme kifupi ndio hivyo.
Nani ndio unategemea leo awe nyota mchezo katika kikosi chako?
Nyota wa mchezo nafikiri ni Nzengeli. Nzengeli Maxi katika akili yangu, lakini
unaweza kutukumbusha kidogo miaka ambayo ulikuwa unafuatilia mpira kipindi hicho, Yanga ya zamani na Yanga ya sasa hivi. Nadhani kipi ambacho kikubwa ambacho unajivunia mpaka sasa?
Kikubwa kwanza ni timu yenyewe kwa hapo haijavurugika tangu 35, si ndio hivyo mpaka leo hii. Nakumbuka kipindi kile alikuwa na kochi Tambwe Tambwe alikuwa anaitwa Tambwe ambaye ndiye alikuwa kocha wa timu hiyo. Lakini ninachojivunia sana ni mabadiliko kidogo kulingana na future ya sport. Kipindi kile wanacheza ulikuwa unacheza tofauti, lakini ni mwenendo ni ule ule ni mpira. Lakini tulikuwa tunategemea sana kufunga wakina Sunday Manara, Gibson Sembuli na wakina Mhaji Muki. Lakini mpaka yote hayo ni Yanga hiyo. Unaona? Mpaka sasa hivi ninavyoona mabadiliko yanavyobadilika kulingana na mimi ninavyofuatilia Yanga sana, mpira umeendelea kupigwa kushinda kipindi kile naangalia mpira. Sio, umenisikia? Ehe, na uongozi bora. Uongozi sasa hivi ni bora sana. Kwa mfano sasa hivi unaona sisi tunatokea Geita kama wenzangu walivyokuja kutangulia kusema. Sasa mpaka hadhi mwenyewe ametulipia sisi washabiki. Kwa mfano kama mimi nimeona raha sana. Yaani nchi nzima nimeona hasa. Yaani naona na
Pashe kwa raha unazozipata. Shukrani sana. Mambo vipi?
Safi, mambo kama Baba, mimi natoka
Uko poa? Moja, twende. 2, 3. Kwa hiyo ndo magoli au ndo nini? 4. Bana, ni raha za mashabiki wananchi. Tuendelee.
Mimi natoka Dodoma, katika natokea Mtumba tawi la Magufuli City. Bwana, mimi nimekuja hapa kushangilia timu yangu ya Yanga, ni nyumbani nilikotoka Dodoma mpaka hapa. Ila kikubwa cha kujivunia, Yanga ni nzuri, Yanga ni kubwa, ina uongozi bora. Mtu akitaka kuiweza Yanga amsajili rais wa Yanga, kamaliza. Amsajili rais wa Yanga
kama kuivuruga Yanga.
Amchukue rais.
Hebu ambie vizuri hajasikia.
Ndio kuivuruga Yanga, chukua rais. Umemaliza.
Sio chingine.
Hamna kingine. Lakini kama rais yupo, wewe chukua Mayele, chukua nani? Yanga ni ile ile, utaona moto vyombo vinaendelea kuja vyombo. Vyombo haviishi hapa.
Hii michuano ya kimataifa mnawakilisha nchi pia.
Uhakika.
Majira ya saa 10 Zambia kule nao. Mtani wenu atakuwa uwanjani, mwambie nini?
Saa 10 yule afe, hatuna haja naye yule. Yeye yule afe tu. Yeye yule afe. Yeye yule pale. Yule ana maneno sana yule. Yule ana maneno sana yule. Hajiwezi afu ana maneno. Uwezo wake mdogo afu ana maneno. Ana maneno afu uwezo mdogo. Kwa hakika utasikia msiba huko unakuja huko. Msiba unakuja huko utasikia.
Mzee mambo.
Asafi kabisa.
Poa.
Niko poa.
Mambo anasemaje hapo?
Yaani mambo poa kabisa.
Vizuri.
Yaani nimetoka Meatu Simiyu. Kwa jina naitwa Zunzu Ndaturu. Nimetokea Simiyu Meatu kwa Tembo. Tembo unavyoona wanakanyaga ndio wako kule. Lakini nimeunga mkono mpaka hapa Rwanda kuja kuishangilia timu yangu Yanga. Mimi ni shabiki wa Yanga dakdaki. Leo wanakufa tano. Tano.
Bana wanakufa tano leo.
Leo wanakufa tano.
Kweli?
Sisi wazee hatusemi mengi, tumeshamaliza.
Chini hapo.
Lazima yani hapo yani nitaumia. Nitaumia. Leo wanakufa tano.
Kabisa?
Sasa wazee sasa hivi
Hebu kama wewe unatabiri nani unadhani anatupia hizo goli?
Nzengeli anatupia, Aziz Ki anatupia, nani Azizu anatupia na Pacome anatupia. Kwa hiyo hao wote wanatupia moja moja, ndio maana nimesema wanakufa tano.
Moja moja leo. Hakuna mtu kupiga goli nyingi.
Hamna.
Bana, shukrani sana.
Haya, asante sana.
Bana, ngoja nizungumze na mzee wangu hapa. Heshima yako.
Asalamu alaykum.
Nani?
Naitwa Felician Magese, natokea mkoani Geita.
Poa, mbona umepoa?
Hamna, sijapoa. Yaani machungu yote bado nimeyatunza. Ifikapo saa 10 jioni utauona mzuka. Mzuka wa hatari.
Sasa. Unaambia nini sana wananchi waliopo Tanzania?
Okay, wananchi walioko Tanzania waandae macho yao ili waje washuhudie kitu kitakachotokea hapo majira ya saa 10 jioni. Leo ni kiama. Al Merrikh wajipange. Wasipokuwa makini 7 wiki. Lakini wakiwa na nidhamu basi tuwapa tu nani mgao wa 4G.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.
Bana, kama ambavyo umetoka kuwasikia mashabiki wa Young Africans kutoka hapa katika uwanja wa Kigali Pele nchini Rwanda, ambapo anakwenda kuchezwa mchezo wa kuwania kufuzu hatua ya makundi barani Afrika, CAF Champions League. Mchezo huu ambao unawakutanisha wenyeji Al Merrikh kutoka nchini Sudan ambao wamechagua kutumia uwanja huu wa Kigali Pele kama uwanja wao wa nyumbani. Kwa kila mwananchi ambaye amesafiri bila shaka atakuwa anajisikia fahari, ni kama anajiona Tanzania tu kwa kile ambacho kinaonekana hapa. Wananchi ni wengi kweli kweli, na hii inaonyesha thamani kubwa ambayo wamekuja kuionyesha kwa timu yao, hususan kwa wachezaji wao kuelekea katika mchezo huu. Na kama ambavyo tumetoka kuzungumza jana, rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said Ali kwa kile ambacho amekisema kwamba itakuwa sio fadhila kwa wananchi kusafiri waje hapa tena bado walipie tiketi, yeye kwa kufadhili tiketi za wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga ambao wamesafiri wote, kuhakikisha kwamba wanaingia kwenda kuitazama timu yao. Langu jina ni Muhsin Kimonje, asante kwa kuwa nami na hii ni PMTV. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Tukutane wakati mwingine tena.
Crazy Rocket now available on PMBet.